Halo, habari. Mimi naitwa Yassin Zidikheri na hii ni Swahilituts. Leo katika Adobe After Effects tutaangalia namna ya kutengeneza hiki hapa. Kwa hiyo moja kwa moja tunakuja kwenye new composition, tunafungua hapa, tunaandika neno ambalo tunataka. Mimi nitasema loading bar, nitaandika loading bar na hakikisha kwamba hapa na HDTV 1080 na 29.97 frame rate. Hii kwangu mimi inanitosha, na urefu wa animation yangu nadhani 30 seconds, sekunde 30 zitakuwa zinanitosha. Na kuja hapa nasema okay. Moja kwa moja tunaona hapo tuna composition yetu ambayo tumeitengeneza inayoitwa loading bar. Kwa hiyo moja kwa moja nakuja kwenye layer, nasema new, nakuja hapa nasema solid. Hii ndio nitaitumia kama background yangu. Kwa naandika neno BG, kwangu mimi inanitosha, haijalishi na rangi gani, maana baadaye nitakuja kuibadilisha. Nitasema okay. Kwa moja kwa moja hapo tuna background yetu hiyo. Nakuja moja kwa moja hapa kwenye effects na select kwanza background yangu, nakuja kwenye effects, nakuja kwenye neno generate. Kwa generate hapa natafuta four color gradient. Nabonyeza hiyo four color gradient. Nataka niwe na background ambayo ina gradient fulani hivi ambayo itakuwa nzuri. Kwa hiyo moja kwa moja nakuja hapa kwenye point ya kwanza. Point ya kwanza hapa nataka iwe 304, na hapa iwe 12. Lakini rangi yetu nataka iwe rangi gani? Nakuja na click rangi hapo, tayari na value zangu ambazo ni F7 7603, F77603. Kwangu mimi naona hiyo inanitosha kabisa, nasema okay. Kwa hiyo ni rangi yetu ya kwanza pamoja na position yetu kama unaona hapa. Kwa hiyo nakuja kwenye point yetu ya pili, sababu inaitwa four color gradient, maana yake point ziko nne na rangi pia ziko nne, ni mchanganyiko fulani wa rangi nzuri kama tuliiona kwenye video ambayo tunataka tutengeneze. Kwa moja kwa moja hapo nakuja nasema 1536, point zitabadilika. Nakuja hapa nasema 1076, lakini rangi yetu nataka rangi gani? Nakuja kwenye value yangu ya hash hapo nasema FFBA 00. Kwangu mimi rangi itanitosha kabisa, nasema okay. Kwa moja kwa moja hapo tuna rangi hizo mbili na position mbili za rangi, lakini nakuja hapa kwenye rangi yangu ya tatu nasema rangi yangu ya tatu iwe 4 na hapa iwe 800, itatutosha moja kwa moja. Nakuja hapa na rangi ninayoitaka, rangi yangu ni nini? Nitasema F 30 A 20, F30 A 20. Nakuja kwenye rangi yangu ya mwisho na position yangu ya mwisho nasema 15 60, na hapa nabadilisha nasema 12 itanitosha. Lakini rangi yangu nasema nataka rangi gani? Nasema hii ni FF 002 A. Hii rangi kwangu mimi itakuwa inanitosha kabisa. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona tuna background yetu hiyo ambayo ni nzuri kabisa kama tuliona pale mwanzo. Kwa hiyo tunakuja kwenye jitter hapa, jitter hapa value nitabadilisha, ninaweka kama 99 hivi, tuseme kama 0.8 kwangu mimi nadhani itanitosha. Nakuja hapa kwenye blend nitaweka 500, blend 500 itanitosha. Unaona background yetu tunayo background moja ambayo imekaa vizuri sana. Kwa hiyo moja kwa moja hiyo tukitoka hapo tunakuja kwenye kutengeneza sasa ile loading bar yetu. Tunakuja tuna select rectangle 2, tunakuja hapa Tunakadiria size ya rectangle ambayo sisi tunaona itapendeza, na tunakuja hapa juu kwenye stroke. Hatutaki stroke kwenye rectangle yetu, tutaweka hata tukiweka tutaweka baadaye. Nakuja hapo kwenye fill, fill yetu hapo tunaona kwamba tunataka rangi iwepo. Fill, tuna select rangi yetu tayari na value ambayo ni 4, value yetu tunataka iwe 4E 4E 4E. Hiyo ndo rangi ambayo nataka iwepo pale kwenye bar yetu. Kwa moja kwa moja inakuwa hivyo. Hapo tunahakikisha kwamba tunaivuta hii vizuri, naivuta vizuri mpaka inakuja katikati hapo. Maeneo kama haya sio mbaya, kuwa na bar yetu ambayo ni hiyo. Tuivute hapo bar yetu vizuri namna hiyo. Kwa moja kwa moja tunakuwa na bar kama hiyo. Sasa tukisema tuongeze stroke kwenye bar yetu, basi tuongeze stroke hapo, tuseme stroke yetu iwe nyeupe. Kwa hiyo tunakuja hapo stroke yetu iwe nyeupe, nadhani value ya 2 hivi au 3 itakuwa si mbaya. Kwa hiyo tunaona na kitu chetu kama bar yetu kama hiyo ambayo hapo ina value, tuongeze value, tuseme value iwe 5 hivi. 5 itakuwa sio mbaya. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona tuna hii bar ikiwa ina stroke hapo. Tushushe chini kidogo, unaweza ukashusha chini kwa arrow keys, ukashusha chini kwa arrow keys. Kwa moja kwa moja tuna hiyo bar yetu, tuseme hapa tu rename, tuje hapa tuseme bar 1. Kwa tuna bar yetu hiyo ya kwanza ambayo itatumika katika kuload pale. Haya, tunakuja moja kwa moja tunakuja kwenye bar yetu ya pili. Lakini ya pili nataka nifanyaje? Nataka nichukue pen tool nichore mimi mwenyewe kutokana na ninavyopenda. Nakuja hapa na select sehemu kama hii, tap, nakuja naivuta na hold shift hapo, nakuja nabonyeza sehemu kama hii, inakuwa imechora mstari ambao ni mzuri sana. Tunahakikisha kwamba hii fill tunaitoa, sema okay. Lakini hapo tunatengeneza stroke yetu ikiwa nyeupe. Tuseme stroke yetu iwe kama 122 hivi, tuone itakuwaje. Basi tufanye 122 nadhani sio mbaya, au tuseme 125. Kwa hiyo tuna hiyo bar yetu ambayo ipo hapo kwenye shape. Kuja hapo kwenye stroke, nasogeza kidogo hivi ili tuone vizuri ndani ya value zetu hapa za stroke. Tunaona kuna kitu hicho wanakiita line cap. Tunahakikisha hapa kwenye line cap tuna bat cap sawa sawa kabisa, lakini kwenye dash kuna kitu wanakiita dash hichi, tuna click hapo kidogo ili tupate dash zetu ambazo sisi tunaona ziko sawa. Lakini dash zetu tunaweka ngapi? Tunaweka dash value yetu tunaweka 4, zisiwe zimeachana sana. Hapo unaweza kuweka kutokana na wewe mwenyewe tu unavyoona inafaa. Kwa hiyo moja kwa moja tunakuja na hapa tuna select kingine kinaitwa meter limit. Hapa kwangu mimi naona 25 sio mbaya sana kuweka. Kwa hiyo moja kwa moja tuna hiyo layer yetu ambayo ipo hapo, lakini uzuri zaidi hiyo layer yetu itakuwa vizuri kama tukitengenezea kitu kingine. Kwa hiyo tuseme tu rename hii tuite bar 2. Moja kwa moja tuna bar namba 2 ambayo iko hapo. Kwa bar ya kwanza ni hiyo ya nyuma, ya pili ni hii ambayo ina stroke tupu. Kwa hiyo lakini tunataka hii bar yetu rangi yake iwe rangi gani? Hakikisha kwamba stroke hapo, tuna click kwenye stroke, tunakuja hapo kwenye value. Value yetu tunasema hii nataka iwe 3E, 3E alafu 3E. Kwa 3E ziwe tatu, 3E 3E 3E, 3E 3E 3E. Nasema okay, tunaona kama imepauka fulani iko pale kwa mbali hivi, tunaona ile bar yetu. Kwa moja kwa moja hapo tunafuata layer yetu inayofuata, tunasema control D au command D, tunapata bar number 3, bar number 3. Tunakuja moja kwa moja kwenye bar yetu namba 3, tuna click hapo, tunakuja hapa kwenye add, Tunasema trim path. Moja kwa moja tunatengeneza hii kitu anakiita trim path. Trim path. Lakini kumbuka moja kwa moja hapo rangi yetu tunataka iwe rangi gani? Moja kwa moja tuna click hapo kwa sababu ziko mbili zinazofanana hapa, ba huo ni mabadiliko. Lakini moja kwa moja tunakuja hapa tuna select rangi ambayo sisi tunaona iko sawa, ambapo hapa tunachagua FF A. Namba hizi unaweza kuwa mwenyewe umeziandika pembeni, unataka usitumie. Kwangu mimi naona hizo zinapendeza zaidi. Kwa moja kwa moja tunakuja hapa tunakuwa tuna bar yetu hiyo, lakini kumbuka kwamba kuna kitu ndani yake tumetengeneza kinaitwa trim path. Trim path hii utaona kitu ambacho inaweza kukifanya. Kwa hiyo tunaleta mpaka hapa kwenye 10 seconds hivi, itakuwa imekaa vizuri hiyo. Tunakuja hapa tuna select end, tuna click kwenye end. Kumbuka ku click kwenye end, end value. Tunakuja hapa, tunarudi nyuma, tunakuja hii end value tunasema 0. Maana yake nini? Maana yake tukianza ku animate hii utaona kama inajaa mpaka inafika mwisho, inaenda taratibu inajaa mpaka inafika mwisho. Kwa mpaka saizi tumepata kitu chetu ambacho kimekaa hivyo, lakini hatujamaliza bado. Kuna vitu vile vitatu ambavyo tunatakiwa tuviongeze hii ili iwe kitu hichi kivutie zaidi kama kile tulichokiona pale mwanzo. Kwa hiyo mpaka saizi tulichonacho ni hicho, kwamba inaenda inajaa, inaenda inajaa, ta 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 ta, inaenda mpaka mwisho. Kwa tunafanyaje? Tunakuja hapa, tuna select hizi zote na right click kama kawaida yetu, tunakuja kwenye keyframe assistant, tunakuja tunasema easy ease. Unaweza kubonyeza F9 moja kwa moja kupata kile ambacho unataka upate. Kwa tukiplay hapo tunaona values zinaenda zinajaa, zinajaa taratibu taratibu, zinaenda zinajaa mpaka 100. Kwa ndo hivyo. Kwa moja kwa moja tunakuja hapa kumbuka kwamba value zetu ni hizi. Hizi ndo value ambazo tumeziweka. Tumeclick hii trim path na tumekuja hapa kwenye end tukaweka end yetu ianzie 0 mpaka 100. Kwenye effects and preset hapa tunaandika neno glow. Moja kwa moja tunachukua glow letu lilokuwa kwenye stylize. Hii ndio glow ambayo sisi tunaitaka. Tunachukua hii glow tunakuja tunaweka kwenye bar yetu, bar 3. Kwa tunaona kama kuna mwanga fulani umeongezeka kwenye hii bar yetu tulioweka. Kwa hiyo tunataka tufanye nini? Tufanye hii threshold yetu hii inaitwa threshold. Threshold yetu hii tufanye iwe 69. 69 sisi itatufaa, wala haina taabu. 69 itatufaa kabisa. Kwa hiyo moja kwa moja hapo tunaona kuna kama mng'ao fulani ambao tumeongeza kidogo. Ukitaka uone kilichofanya unasema U, unaona keyframe zako hapo. Kwa moja kwa moja unaona kama tulichofanya hapo tunakiona kama kuna mng'ao fulani, au tunaweza kusema 68 pia hapa sio mbaya, tupunguze kidogo makali. Kwa hiyo tunaona hiyo value yetu hapo ina animate. Lakini kuna kitu tuliona pale wakati ina animate hii mambo kunakuwa kuna namba hivi zinakuwa zinasogea, kuna namba zinakuwa zinasogea kwa sababu inaanzia 0 mpaka 100 kama loading ya kawaida ilivyo. Kwa tunakuja hapa, hii tunaona bar yetu tuliifanya kubwa sana, basi tuirekebishe kidogo, tuipunguze kidogo hapo, alafu tuipandishe kidogo juu kwa arrow keys tu zinatosha. Na tuna bar yetu ambayo imekaa hivyo, tupunguze na upande huu kidogo, vuta tu upande mmoja, utaona kuna mabadiliko fulani yametokea hivi. Basi hapo tunakuwa tuna bar. Kwa hiyo moja kwa moja hapo tena tukicheki tunaona inajaa tap, inaenda mdogo mdogo, tap, inaenda inaenda mpaka inajaa. Kwa hiyo value yetu sisi tulikuwa tunataka kwamba ianzie 0 iende mpaka 100%. Ndio sisi tulikuwa tunataka asilimia 0 mpaka asilimia 100. Tuweke, tuseme layer new, tuseme text. Moja kwa moja hapo tunakuwa na text yetu ambayo sasa sisi tunachagua font gani. Tunakuja moja kwa moja kwenye character. Font tutakayotumia inaitwa Berlin Sans FB Demi, nini maneno mengi mengi haya. Kwa tunakuja moja kwa moja hapa tunachagua font yetu tuseme 0. Kwa moja kwa moja hapo tuna value yetu ambayo ni 0. Tuna value yetu ambayo ni 0. Kwa hiyo hapo moja kwa moja hiyo ndio namba ambayo sisi tumeichagua. Tuna hiyo sifuri yetu hapo, lakini tunatakiwa hii sifuri tuianimate ianzie sifuri iende mpaka 100. Na hii ndio tekniki ambayo nataka, ni msingi zaidi ambao watu wanatakiwa waizingatie kwenye tutorial hii. Kwa hiyo hii sifuri tunatakiwa tuibadilishe iende mpaka 100. Kwa hiyo hapa tunafanyaje? Tunakuja hapa moja kwa moja, tunakuja hapa kwenye effects and presets. Hapa tunachagua kitu nakiita slider, slider control. Tunaandika slider hapo, inakuja slider control, iko ndani ya expression controls. Kwa tunakuja kwenye slider, tunaiangusha hapo ndani ya sifuri. Una click hii namba ambayo umeitengeneza, nakuja hapa kwenye text, kuna hichi kitu hapa kimeandikwa source text. Tuna hold alt, tuna click hiyo saa yetu hapo, inakuja hii kitu anakiita pick whip. Tunachukua hii pick whip yetu tunaileta moja kwa moja mpaka kwenye slider yetu, tunaiangushia hapo. Kwa moja kwa moja hapa kunakuwa kuna hii expression ambayo imetengenezeka. Sasa hapa ndio utaalamu ulipo. Kwa hiyo kwenye hii expression tunafanyaje? Hapa tunaongeza value kwa wale ambao wanajua JavaScript, hii ni value ya JavaScript ambapo hapo naweka, tunaongeza tunasema dot value, tunaandika dot value dot to fixed. So dot to fixed tunaweka mabano, alafu tunaacha nafasi, tunasema plus, tunaweka hizi funga semi na fungua semi, tunaweka value tunayoitaka ambayo hiyo itakuwa ni suffix. Hichi ninachokufundisha hapa moja kwa moja kitaweza kukufanya wewe uweke prefix na suffix kwenye animated number au animated value ambayo unayo kwa moja kwa moja. Hapo tunasema sisi tulikuwa tunataka percentage, kwa hiyo hapo tutakuwa tuna percentage. Utaka kwa kuna nafasi kidogo kabla ya percentage, unaacha tu nafasi hapo, unaona kwa nafasi. Lakini tumeona hii nimeandika dot value dot to fixed, alafu kuna mabano hapa ndani. Kama unataka upate decimal places, upate decimal places labda mbili, basi utaandika mbili. Ukitaka usipate decimal place unaacha kama hivyo. Ukitaka 7 decimal place unaandika 7. Utaona animation yako, jaribu tu mwenyewe, utaona animation yako imeanza kupata decimal places mbalimbali. Kwa hiyo moja kwa moja hapa tunaona hii ndio dot value dot to fixed, tunaongeza hapo. Ukiklik tu pembeni moja kwa moja hiyo itakuwa applied. Kwa moja kwa moja tunaona hapa sifuri yetu imekuwa sifuri, imekuwa sifuri na percentage mbele. Kwa hiyo moja kwa moja hiyo ndio namba yetu ambayo tunayo. Hii haina maana, tunaweza tukaifunga. Tunakuja hapa kwenye hii sifuri yetu, tunahakikisha hii sifuri yetu iko hapo hivi. Hii ndio sifuri, mbele kuna percentage. Ile expression ni muhimu sana kuijua. Kwa sasa hivi tunakuja tuna animate slider. Tunakuja hapo kwenye slider, kwanza kwenye bar tunasema u, tunaiona bar yetu hiyo imetupa value, kwa hiyo nani yetu ya mwisho ni hapo. Kwa tunakuja hapo mwanzoni kwenye slider yetu kwenye hii sifuri, tuna click hapo kwa sababu ndani kuna sifuri, tunasogeza mbele mpaka hapa hii inapoishia, tunabadilisha value hapa, tunasema 100. Hatuna haja ya kuandika 100. Kwa unaona inakuwa hivyo kwamba hiyo wakati inaenda huku, wakati inaenda hii moja kwa moja, ukiklik hapo unaona inaenda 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 inaenda, wakati mpaka ikifika 100, basi na hii yetu vile vile itakuwa imefika 100. Kwa moja kwa moja tunaona tunasema u, na hizi nazo tunaziselect hizi, tunazichagua, tuna right click, tunasema keyframe assistant, tunakuja kwenye easy ease, tuipe easy ease kama wenzake ambapo ilivyo. Kwa moja kwa moja tunaona hapo wakati inasogea inaenda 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 vile vile, asilimia zinaenda mpaka zinafika 100. Kwa hiyo tunayo hiyo animation yetu mpaka saizi, lakini nia yetu haikuwa hiyo, nia yetu haikuwa hiyo peke yake. Kulikuwa kuna arrow fulani ambayo iko mwanzo hapa ambayo ilikuwa inatuelekeza vizuri, kwa inatuelekeza vizuri kwamba kitu gani kinaonesha kwamba hizi bar zinasogea. Kwa kuna arrow moja nzuri ambayo tulikuwa tumeitengeneza kama mshale fulani ambao ulikuwa mzuri sana. Kwa hiyo tunafanyaje sasa hapa? Tunakuja tunachagua mshale, tunachagua hii pen tool, Nakuja hapa tunachora kitu fulani hivi kama pembe tatu. Kuja hapo tunachagua hapo, hold shift hapo, select mpaka hapo. Kwa tuna kama pembe yetu fulani, lakini stroke hatuitaki. Tutaka iwe na fill peke yake ili iwe ndogo tu. Hapo nachagua rangi yetu, tutasema okay. Lakini rangi ya fill iwe rangi yetu nyeupe kama stroke ile ya mwanzo ambavyo ilikuwa. Kwa hii tutasemaje? Tutaandika hii labda tuite marker, tutai rename tuita marker. Kwa hiyo marker yetu itakuwa hivyo, lakini kumbuka kwamba hii tumechora na pen tool. Tunachotaka tufanye, tunataka iwe inaenda sambamba. Kwa hiyo tutasema kwamba hii position yake tunabonyeza P, sorry sio hiyo, ni ya juu marker, tunabonyeza P, nakuja kwenye position hapa, tuna click position yetu, tu select U ili tuone ilipoishia. Tunaenda taa mpaka mwisho hapa, tunahakikisha kwamba tuna change hii value yetu ya position hii, tunaipeleka taa nayo moja kwa moja mpaka mwisho hapo, tunaivuta taa mpaka mwisho hapa, bars zinapokuwa zimeisha. Moja kwa moja tunaona wakati hii ina animate hapo, na ni kwa sababu tuja easy easy, ndio maana unaona kama zimeenda tofauti, lakini nayo hii tunatakiwa tuje to select, tuseme right click, keyframe assistant, easy ease, itakuwa nayo imeenda sawa sawa. Kwa moja kwa moja tunakuwa tuna arrow yetu ambayo inaenda sawa sawa, inaenda sawa sawa na zile bar zetu zinavyosogea. Kwa angalia kwamba iwe inaenda sawa sawa vizuri tu. Chukua muda wako, fanya unavyoona wewe inapendeza. Hata rangi unaweza kutumia tofauti hizi, mradi tu iwe inaenda vizuri. Kwa hiyo hapa moja kwa moja tunakuja tunachukua hii zero yetu hii, tunaipandisha juu kidogo na arrow key, naona ipande juu kidogo na arrow key hapo kama hivyo. Lakini tunafanyaje? Tunakuja hapa kwenye hii sifuri, kuna hii kitu tunakiita pick whip. Kuna pick whip hapo tunaiona. Hii pick whip hii hapa kwenye layer yetu sifuri kuna pick whip. Tunachukua hii pick whip tunaiweka kwenye marker. Moja kwa moja hii itaenda sambamba na marker itavyokuwa inaenda. Kwa hiyo tukiklik hapo tutaona inaenda moja, mbili, inaenda sawa sawa na marker inavyotaka kwenda. Kwa moja kwa moja tunaona hapo tab inaenda moja kwa moja, percentage yetu iko pale pale pembeni, inaenda inaenda mpaka itafika 100 na zitafika zikiwa sawa sawa kabisa. Kwa hiyo mpaka saizi hapo tumefanikisha kutengeneza simple animation yetu ambayo inatuonyesha kwamba bar inaanza sifuri inaenda mpaka 100%. Lakini bado tuna nini? Bado tuna kitu ambacho kilikuwepo hapa. Tulikuwa tuna kitu fulani, tulikuwa kuna neno fulani limeandikwa loading lilikuwepo hapa katikati. Kwa tunakuja moja kwa moja hapa tuna select text layer, tunaandika hapo neno letu loading, ambapo hili neno tulilipa rangi fulani ambayo kidogo imefifia hivi. Tukaja hapo tukasema hapo, tukaselect rangi ambayo kama imefifia kidogo, tupandishe kwa juu kidogo, na rangi kama hiyo hivi iko sawa. Kwa hiyo neno letu tukalichukua tukaja tukaliweka maeneo haya hapa loading. Nadhani mwishoni ilikuwa na vidoti vitatu kwamba kitu kinaendelea. Kwa hiyo loading hii ikawa inaendelea, ilikuwa kama hapo hivi katikati. Naam, hiyo ndo neno letu ambalo lilikuwepo katikati saa zote kwenye animation ya mwanzo ambayo tumetazama. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Nakuja hapa tunasema opacity. Opacity itatusaidia, tutabonyeza T. Ukitaka upate opacity moja kwa moja unabonyeza T. Nakuja hapa tunasema Hii value labda tuishushe tufanye kama value 5 hivi. 5 ndogo sana, tufanye 50. 50. Tufanye value yetu 50. Kwa tunakuja hapa tunasema 50, tunasogeza mbele kidogo hapo, tunasema 0. Kwa ni 50 0 inapotea. Sogeza mbele kidogo hapo 50 0. Nakuja vile vile tuna right click hapo, nasema keyframe assistant, nakuja easy ease, na kwa tuna value yetu moja kwa moja. Lakini hii nikisema nifanye iwe ina kama ina blink inatokea 50 0 50 0 mpaka mwisho kidogo nitateseka. Kwa nafanyaje? Nakuja hapa na hold alt. Nakuja moja kwa moja hapa kwenye value yetu hii tuna hold alt na click mouse yetu hapo moja kwa moja tunasema, nakuja hapa unaandika neno loop, herufi kubwa, kumbuka hapo hiyo o iwe na kubwa, tunasema loop out, tunaweka mabano yetu, tunakuja ndani tunaweka funga semi na fungua semi, tunasema ping pong ping pong kwa herufi ndogo. Moja kwa moja hii itafanyaje? Ita loop hii animation yetu kwamba itakuwa inaenda na rudi inaenda na kwa itakuwa 50 0 opacity 50 0 50 0 mpaka mwisho. Kwa hii ni moja ya techniques pia za JavaScript ambayo hapa pia expression hii unaweza ukaiweka kwenye After Effects. Kwa hiyo moja kwa moja hapo tukitaka tuone value yetu tunaona hapo. Tukiplay hiyo tunaona inaenda nasema loading loading, huko inapotea inapotea taratibu. Ikifika kwa hapo hivi naona inatosha. Kwa hiyo tuna hold alt na mabano ya kukata, moja kwa moja inakuwa animation yetu imeisha hapo. Tunakuja lakini tusogeze mbele kidogo, na sio lazima neno letu hili loading likae juu, inaweza likakaa hapa hivi chini, wakati inasema loading, basi inakuja moja kwa moja inapita juu ya loading na kuwa animation yetu inakaribia kukamilika. Lakini kwenye ile ya mwanzo tuliona kama kuna rangi mbili hivi zinaingiliana, niliweka tu namna fulani kama rangi mbili zinaingiliana hivi zikawa zinakaa vizuri zaidi. Kwa hiyo tunafanyaje? Nakuja moja kwa moja hapo. Tuje moja kwa moja tuchague hii bar yetu ambayo ina animate. Nakuja tunachukua hii bar yetu tunasema na duplicate, command D. Kwa tunakuwa tumeduplicate hii bar yetu. Tunakuja moja kwa moja hapa 60, 60 inatufaa. Baada ya kuduplicate value yetu hii bar yetu ambayo inatembea, nakuja moja kwa moja hapo na click pembeni, nakuja kwenye pen tool, tunachora hapo kitu chetu fulani ambacho tunaona kama kitaongeza ubora fulani wa muonekano. Basi tunachora hicho kitu, inakuwa tunaita shape 1, au sisi tunaweza ka rename tukasema cover, ikawa ni cover ambayo ipo. Tunaileta hii cover yetu moja kwa moja hapo kwenye bar yetu, tuna toggle switches ili tuone hii track matte. Tunakuja moja kwa moja kwenye track matte hapa, tunasema alpha matte cover, yani cover ile iwe imefanyiwa alpha matte. Kwa moja kwa moja tunakuwa na kitu fulani cha tofauti ambacho kinakuwa hapo juu. Tukaja tukasema T kwenye cover hii T, tukapunguza opacity kidogo, punguza opacity hapo, basi tukawa tuna kitu chetu ambacho ni kizuri kama hicho. Kwa hapa tunaona bar yetu ina load hapo, inaenda tap, inatoka tap, inaenda taratibu 6 7, inaenda mpaka inafika 100. Kwa hapa nadhani bila shaka kutakuwa kuna technique mbili tatu ambazo umejifunza kuhusu Adobe After Effects. Mimi naitwa Yassin Zidikheri na hii ni Swahili Tuts. Usisahau kusubscribe na kushare video zetu, na pia kama kuna swali lolote, maoni, basi usisahau kuacha comments hapo chini. Asanteni sana, tuendelee kuwa wabunifu.